Mheshimiwa Muharami Shaban Mkenge atafuatiwa na Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ng'ondo. Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi hii ya kuchangia leo wizara yetu hii ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa kweli ni jambo ambalo lisilopingika. Mheshimiwa Waziri toka ameteuliwa katika wizara hii anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba masuala ya ardhi yanapatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Spika, tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023 Mheshimiwa Waziri alitembelea jimboni kwangu Bagamoyo kwenye kliniki ya ardhi ambayo iliandaliwa na mkuu wetu wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa kweli nikushukuru sana na kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Siku hiyo uliokuja umefanya kazi kubwa sana na nzuri ambayo leo hii inaleta matunda katika mji wetu wa Bagamoyo. Mheshimiwa Spika, jimbo la Bagamoyo lina migogoro mikubwa sana ya ardhi, bado ipo na inaendelea mpaka sasa, haijamalizika. Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Bagamoyo kuna kata mbili ambazo zinakuwa na migogoro mikubwa sana ya ardhi, kata ya Mapinga pamoja na kata ya Makurunge. Haya ni maeneo sugu kabisa kabisa katika migogoro ya ardhi katika jimbo la Bagamoyo. Nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakari Kunenge, anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha mambo mengi ya migogoro ya ardhi anayatatua, lakini bado kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa ambayo ipo Bagamoyo ni uvamizi wa maeneo ya ardhi. Watu wengi wanavamia mashamba ya watu, wanavamia maeneo ya watu pasipo kujua. Hatimaye migogoro hii ya ardhi inakwenda mahakamani na kusababisha mahakama zinapotoa maamuzi yake watu wengi kuvunjiwa majumba yao. Juzi juzi tu tumepata changamoto kubwa sana katika kitongoji cha Kimele pale, zaidi ya nyumba 28, 29 hivi zimevunjwa kutokana na migogoro ya ardhi baada ya muhusika mwenye ardhi yake kushinda kesi mahakamani. Kwa kweli nilikuwa ninataka niombe serikali, watu wengi na wananchi wengi wanauziwa haya maeneo ya ardhi kwa kutapeliwa na hawajui walio wengi. Mtu anaokoteza pesa yake kwa miaka mingi anaamua kujenga nyumba yake. Nyumba anaweza ikajenga kwa miaka 10, 15, lakini leo hii mtu anaposhinda mahakamani kesi, nyumba ile inabomolewa kwa dakika 5. Kwa kweli hili Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, hebu japo tuliangalie sasa hivi kuwe na mazungumzo kati ya maeneo, watu wenye maeneo ambao wamevamiwa pamoja na wahusika ambao wamejenga katika maeneo hayo, ili kuwaondolea adha na hasara kubwa ambao wanaipata, ambao wamejiandaa katika miaka mingi katika kujenga nyumba hizo. Mheshimiwa Spika, mgogoro mwingine ambao uliopo katika Bagamoyo ni swala la GN ambayo imewekwa katika kata ya Zinga pamoja na ya Kiromo kupisha mradi wa EPZA. Huu mgogoro ni mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri, huu mgogoro tulikuwa tunaomba kwa sababu EPZA washadeclare kwamba kuna maeneo ambayo watayaacha, hawatoendelea nayo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ikiwezekana muende mkaondoe GN katika yale maeneo ambayo EPZA wameyaacha ili wananchi hao waweze kuyatumia maeneo yao kwa uhuru. Kwa sababu leo hii mtu akitaka kwenda kuuza eneo lake anaambiwa huwezi kuuza kwa sababu eneo hili lina GN ambayo iko chini ya EPZA. Lakini wakati EPZA hawalitumii lile eneo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri ulishughulikie swala hilo ili wananchi wengi waweze kunufaika na maeneo yao. Mheshimiwa Spika, kuna swala lingine ambalo lina mgogoro mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri, kuna mgogoro katika shamba la Lazaba. Hili linafahamika. Shamba lile ni moja kwa moja kwa 100% ni mali ya serikali. Hilo halipingiki. Lakini kuna wananchi pale wamehamia miaka mingi sana, na wale waliohamia miaka mingi wengine wamefariki, wameacha vizazi vyao pale.
Wale watoto walioachwa hawajui kama ile eneo baba yetu kavamia, baba kafa kaacha watoto, wenyewe watoto wanajua kwamba ile eneo ni mali yao, kwa hiyo wana haki ya kuishi pale, lakini kwamba ile eneo ni mali ya serikali. Wananchi wale wamenituma, wanasema kwamba hawapingi maamuzi ya serikali kwamba ile eneo kwamba sio mali ya serikali. Lile eneo wazazi wao walivamia, wengine wamekwenda pale miaka mingi, karibuni miaka 15 20, lakini wanaomba pale katika eneo la Lazaba kuna hekta karibuni 12,000. Walikuwa wanaomba angalau serikali waonee huruma, ikate japo hekta 3,000 iwapimie viwanja ili wawe na makazi ya kukaa, wapate sehemu ya kuishi kuliko ambavyo wanahangaika hivi sasa. Serikali ikiwaambia kwamba muondoke hapa, hili eneo sio lenu, hawana pa kwenda. Nilikuwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, uliangalie kwa macho ya huruma jambo hili. Wewe ni msikivu na unajua jinsi gani wananchi wanaopata tabu katika swala zima la ardhi. Kwa hiyo naomba sana uonee huruma wananchi hao wa Radhaba, at least ile eneo ligawanywe japo hekta hizo 3,000 waweze kugaiwa, waweze kupakatiwa viwanja na kuweza kuishi. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nataka kulizungumzia ni masuala ya mabaraza ya ardhi. Kwa kweli kidogo bado utendaji wao kazi una malalamiko mengi. Wananchi wengi wanalalamika kwamba mabaraza haya bado haki haitendeki. Kwa hiyo hebu muangalie ni jinsi gani sasa kutafuta watu ambao ni makini, ambao watakuwa wanatenda haki katika haya mabaraza ili wananchi wasipoteze haki zao. Mheshimiwa Spika, la mwisho ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Nishukuru kwa pale Bagamoyo kufuta mashamba mawili, shamba la Kiembeni Mapinga pamoja na shamba la kwa Mchina Kisutu Bagamoyo. Mashamba haya yamefutiwa hati na yako chini ya serikali sasa hivi. Niombe Mheshimiwa Waziri, hili shamba la Mapinga hili 99% au 100% limejengwa majumba ya watu. Naomba basi serikali ichukue nafasi hii kurasimisha rasmi lile eneo kwa wananchi wa Mapinga pale maeneo ya Kiembeni ili waweze kulipia kodi za ardhi, waendelee kuishi katika lile eneo kwa amani zaidi, kwa sababu ni wananchi wetu. Zipo zaidi ya nyumba 4,000 zile pale. Kwa hiyo leo hii ukisema kwamba unawavunjia au unaondoa wale watu, wanakuwa hawana pa kwenda. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukuomba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameridhia kufuta yale maeneo, kwa hiyo basi wananchi wapate nafasi kuweza kuishi katika maeneo, warasimishiwe. Otherwise nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa unayoifanya, Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na timu yenu yote. Migogoro ya ardhi Bagamoyo mtaitatua. Naona kwa mwendo mnaokwenda tutafika hatua, tutafika pazuri. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.